Sasa huu ndio muda wa kuanza hadhara yetu. Tunaomba kila mtu achukue nafasi yake akae, ili tuweze kuanza jambo letu inshallah. Kwa muda huu tutaisoma ratiba kwa ufupi ili kila mtu ajue yuko wapi, lakini mabadiliko ya ratiba yanaweza yakabadilika wakati wote. Msoma ratiba na muongoza ya ufunguzi itaongozwa na Sayyid Hussein Ahmad al-Badawi Jamalul Layl. Bado hajafika, lakini meza itatazama tunafanya nini. Baada ya hapo tutapata Qur'ani tukufu ambayo itaongozwa na Ustadh Muhammad Boki kutoka Kondoa, tunaye hapa. Namba 4 tutapata salatu ala nabi. Hii itaongozwa na vijana kutoka madrasati Mufti Isa bin Simba. Hawa watatuongozea salatu ala nabi. Namba 5, nafasi ya kukaribisha wageni. Nafasi hii ataitawala wakiungiza kutoka Arusha, atafanya kazi hiyo. Lakini pale pale atapewa nafasi hiyo Sheikh Hassan wa Kabeke, kwa sababu kuna wageni ambao hawakutambulishwa mchana. Tulifanya taarifu mchana kwa sababu ya muda, lakini tuna wageni ambao wameingia baada ya kuwa walishatambulishwa wengine. Ataifanya kwa mukhtasar Sheikh wetu Sheikh Hassan Kabeke. Athari ya kwanza itaongozwa na kadhi wetu wa mkoa wa Singida Sheikh Ramadhani Kaoja. Athari ya pili Ustadh Ahmed Kai kutoka Nzega atawakilisha Shinyanga. Athari ya nne tutaipeleka Bukoba. Hatujapata jina, lakini naona hawa wazee wako vizuri kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo tutapata Qur'ani ya pili, Ustadh Ibrahim Machachali kutoka Mwanza ataleta Qur'an tukufu. Namba 12 tutapata mawaidha kutoka kwa Sheikh Muharram Mziwanda kutoka Dar es Salaam, atatueleza aliyotuletea kutoka Dar es Salaam. Baada hapo tutapata Qur'ani tukufu tena. 14 tutapata mawaidha kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Yusuf Kidago, ataleta maneno hapa. Asaliwe Mtume Muhammad. Baada hapo tutapata Qur'ani tukufu tena, jina hatujalipata, lakini baada ya hapo tutamleta Muhibu Rasul Sharif Ahdal, ataleta vitu vyake wote tutavijua. Baada ya hapo tutapata Qur'an tukufu kutoka kwa Ustadh Hassan Shaha, na baada ya hapo ndio tutamsikiliza. Kwa hiyo hii tumeiweka kwa ajili ili tuweze kuanza. Mabwana, tutulie sasa, kila mtu atie nia yake kwa ajili ya kuanza jambo letu. Wale waliokuwa pembeni kule wasogee, uwanja wa Maulid ni huu hapa. Kwa nafasi hii, maiki hii naipeleka pale high table, nafikiri itazingatia ili tuweze kuanza shughuli inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة بأن الله يفتح لنا كل خير ويختم لنا بالخير ويعاملنا وإياكم معاملة الخير ويختم لنا بالخير ويجعلنا وإياكم من الخير ويرزقنا رزق الحلال ويبارك لنا ولكم في المال والعيال واكفنا شر ما تأتي بالحديث والأيام والليالي وارزقنا إياكم كمال اليقين وكمال الخشية وكمال المتابعة وكمال حسن الخاتمة ويجعل جمعنا هذا جمع مرحوما وتفرقنا ما معصوما ولا دافينا لا منا لا بيننا شقيا ولا محروما.
بنية ما نوى الحاضرون وبنية ما نوى الغائبون وبنية السعادة جمالة وتيسير كل عسير ولطف في قدير ولا دينية وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد.